Of course Lamata ni talk of the town, na kuna kitu kinatoka kwa kina Lamata kina amekizungumzia Gerard Pique, mchezaji wa zamani wa Barcelona na timu ya taifa ya Spain na Manchester na ex wake na Shakira.
Ex wake na Shakira. Ehe.
Gerard Pique bwana amesema kwamba kwa yeye anavyoona football inabidi ibadilike. Football imepoteza mvuto. Yani there's a time yeye anasema wanaye anawaambia waangalie mpira, alafu wakiangalia mpira dakika ya 25 ya hiyo mechi, kwanza dakika ya 25, dakika ya 20 wanachukua simu, mmoja anaingia Twitter, mechi inaendelea, mmoja anaingia Instagram, mmoja anaingia TikTok. Wakati huo yeye mwenyewe anasema mpira unaendelea, anaangalia, ikifika dakika ya 65 anachukua simu yake anaingia Netflix. Anasema sasa hivi ni tofauti na zamani, teknolojia zilivyokuja zimeingilia kati mpira. Zamani ilikuwa ni rahisi mtu kukaa kuangalia TV dakika 90, lakini kwa sasa hivi ni ngumu sana. Pale pale uwanjani, mtu yupo uwanja wa Taifa lakini ana simu, mechi inaendelea, anacheki, anaperuzi. Kwa hiyo ametoa ushauri, anasema kwamba the likes of Netflix ina compete na mpira sasa hivi. Mtu ana simu yake kiganjani, unaona bwana, ana series yake huko, hiyo time ya kwenye mpira anaitumia kutembea, lakini pia na vitu vinginevyo vingi sana.
True. True.
Kina Lamata anapiga madude makali kila siku. Mtu anaona bwana, mimi jua kali ilipoishia hii lazima nimcheki Luka hapa nifanye nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika time hiyo hiyo ya mpira.
Yeah.
Kwa hiyo anasema Wamarekani waligundua hili miaka mingi sana, wakaja na idea ambayo Wamarekani walikuja nayo kwenye mpira. Kwa mfano kwenye American Football, NFL, katika mechi ambazo ni za msingi sana, katika kila kota, kila robo kuna burudani ambayo ni tofauti na mpira. Mfano katika nusu half time, watu wakienda mapumziko, anakuja Beyonce anapanda jukwaani. Kwa hiyo obvious tayari kuna mteja wa mpira amechukuliwa, afu kuna mteja wa muziki amechukuliwa, wamewekwa katika kitu kimoja.
Amechukuliwa. Yeah.
Kwenye basketball kila kota mkienda mapumziko wanakuja wale wanaitwa cheers au wanaitwa cheerleaders.
Cheerleaders.
Wanakuja wamevaa maua, sio wamefanya nini, wana dance, wanafanya nini, ile ni burudani nyingine. Kuna DJ au kina Diomi, kina Scratch, kila kota ya NBA wanapiga pale madude mani. Kwa kuna mtu anachukuliwa, lakini ukiachana hilo kuna watu wanapewa priorities. Ukiangalia mechi Los Angeles Lakers na Milwaukee Bucks au Cleveland Cavaliers, utaona kuna Weezy yuko pale, utaona kuna Jay-Z, utaona kuna mdogo wake Blue Ivy, utaona kuna Wanyamwezi wako pale ambao wana drag attention, wanaiongezea thamani basketball.
Thamani, yeah.
Kwa hiyo anasema msiwaweke tu pale Ronaldo sijui nani, dakika 90 zinachosha. Kwa hiyo wekeni vitu vipya vipya ili kuendana na kasi ya dunia. So mimi nimeona ni kitu ambacho ni kina make sense. Kukaa dakika 90 unaangalia kitu kimoja tu, no way. Hiyo jua kali yenyewe ukiangalia katikati utawekewa sijui watu wanaimba kwaya, tayari kuna muimba kwaya atapenda. Ndani humo kwenye jua kali utawekewa kuna mtu ana sarakasi, yani kuna art zinaingia kwenye story fulani inakuletea thamani kubwa sana.
Yeah. Kutengeneza.
Ah, noma sana, noma sana.
Nakubaliana na wewe.
Yeah, uko
Asante mzee wangu.
Lakini kwa mujibu wa cameraman, sio mimi.
Ndio.
Ali mapicha picha.
Anasema ulivyokuwa unasikia kuhusu scene za kukiss ulikuwa unachekelea sana. Yaani hii hadi unataka useme simnipe mimi hizo scene ya jamani James.
Yani nimepata nimejiwaza. Yaani eti mimi nahofia, unahofia? Mimi nikajua tunaanza practical.
Nini?
Nasikia unaomba Lamata akupe scene ya hivyo tu.
Mkubwa. Sasa si ndo mambo ya kumwambia wife hebu unaigiza bwana. Yeye mwenyewe mwanafamilia wa jua kali.
Sasa kuna ubaya gani?
Sasa tufanye nini?
Niko naigiza bwana.
Nime
Bembeleza mtu kwa sababu unajua ile ni hatua za inawezekana hatua za katika hatua za mapenzi, mnazungumza, mnafanya nini, there's a process. Unapocheza mpira unafunga goli, lakini hauwezi kufunga goli kabla hujapiga pasi, hujampasia mtu, hujakokota, hujafanya nini.
Kokota mpira kidogo.
Sasa kwa nini useme mimi kufunga kwangu mimi itakuwa kipa anapiga tu uingie golini?
Ah, kuna kitu kaa hicho Nakuelewa kabisa.
Kuna hatua umeruka mkubwa. Yeah.